Heshima yako
Marahaba mwanangu mzima.
nzima. Hongera kwa kuendelea kufanya vizuri katika career yako ya uigizaji na kuinspire vijana ambao wanakuja. Kitu kimoja ambacho nilikuwa nataka ukiongelea hapa, watoto ambao wanachipukia kutaka kuja kuwa kama nyinyi, lakini kumekuwa kuna ugumu kulingana na kile ambacho wanakiona katika mitandao, especially tasnia yenu ya uigizaji. Mama, unafikiri kutopitia kwenye vikundi kuna haja sasa vikundi kurudi kwa kasi ili kutokomeza hili swala?
Vikundi ni muhimu sana kwa sababu kikundi mnafundishwa mambo mengi, kwa sababu hata sisi pia tumetokea kwenye vikundi. Mnafundishwa vitu vingi sana, upigaji wa picha, uproducer, heshima, kuishi na watu, kwa sababu unaanzia pale kwenye kikundi. Nini kibaya, nini kizuri. Kwa hiyo kuna haja ya kurudisha vile vikundi, lakini wawe na uvumilivu, kwa sababu sisi tulikuwa tumeanza sanaa burudani. Kwa hiyo ukienda, unaenda unarudi unaona sawa. Lakini sasa hivi mtu anaweza akawa anaona kama anapoteza muda, hupotezi muda. Kikundi ni kitu kizuri sana kwenye kujifunza vitu.
Moja kati ya watu ambao umewashukuru sana, wewe tunakujua ni mkongwe, lakini mtu anaweza akashangaa umemshukuru sana JB. Hii ni kwa ajili gani?
Nimemshukuru JB kwa sababu JB ndio alonipeleka tamthilia yake ya Single Mama, ndio alonipeleka Azam.
Muda huo ulikuwa kidogo usha stop, uko bench kidogo.
Kweli nilikuwa nimekaa tu zangu benchi. Na ndo tamthilia tuseme kubwa, kama tuseme ya pili hivi, kwa sababu ya kwanza tulipeleka sisi wenyewe kule TV1 tukaacha. Lakini yeye ndo akanipeleka mimi kule, na nimemshukuru, mkono wake una baraka toka nimekwenda. Kila tamthilia inayokuja na mimi nimo.
Okay, na ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri vizuri zaidi. Mimi ni shabiki yako mkubwa sana. Lakini Chekbudi kitu ambacho alichokiongea ni kwamba sio vile ambavyo mnaona, yani maisha yenu sio vile ambavyo mnaonekana katika TV, labda tofauti na ambavyo tunaona maisha ya kawaida. Unafikiri nini hapa kinatakiwa kiboreshwe?
Mimi labda nilimuelewa tofauti. Nimemuelewa labda kwa namna mbili. Namna ya kwanza, mimi na watu wengi wananiogopa kutokana na ukali ninaocheza kwenye series. Sivyo nilivyo. Kitu cha kwanza nilichomuelewa mimi, sivyo nilivyo. Ila mwenye story yake kaamua niwe mkali, au mwenye story yake kaamua niwe mpole. Kwa hiyo mimi sio mpole sana, na mimi kama nilivyocheza kwenye Hatia, na wala sio mkali kivile. Nimemuelewa kwa namna hiyo. Mara ya kingine nilichomuelewa, labda utakuwa nyumba kubwa, unaendesha magari, lakini una maisha yani ya expensive wakati wewe ni mtu wa chini. Nimemuelewa kwa namna hiyo. Nini kifanyike? Kitu cha kwanza, makampuni ambao wanaotuweka sasa hivi ma TV station haya, kama kinawezekana, kama walivyosema wenyewe Azam pale, wawekezaji waendelee kuweka, basi angalau kipato kiwe kinazidi kidogo. Tuwe tunaendesha maisha yetu vizuri. Lakini na sisi wenyewe pia hata kwenye matumizi. Unaweza ukawa unapata kikubwa, lakini matumizi yako unatumia kutokana na pesa ipo vile. Alafu kingine, na washauri watu waishi labda kama ninavyoishi mimi. Mimi haijalishi nina hela au sina hela, lakini naishi mimi. Wasanii walio wachache au tuseme wengi wanaishi vile anavyocheza mule. Tunatakiwa tuishi, uishi wewe. Kama mimi niishi mimi Shamila Ndwangila, sio Bistar wala sio nani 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 nani, kupretend maisha. Kwa hiyo tutakuwa tuna fake maisha, tunakosa uhuru. Kusema ule ukweli. Utashindwa kupanda daladala kwa sababu nini? Sina gari.
Unapanda dada?
Nikipanda napanda daladala na nalipiwa nauli. Shabiki tu anasema jamani, Mungu wangu, Mungu wangu, hata kwenye hebu tupige picha nini? Asilipe yule. Ukigeuka nyuma nimekulipia. Asante.
Okay. Kuna siku ushai kupata shida labda kadhia yoyote kwenye daladala?
Kuna kadhia moja tuliipata. Tulikuwa tumeenda shuleni kuongea na watoto. Sasa baadhi ya wenzetu wana magari. Tulivyotoka pale mimi na manyama yao tukaingia kwenye daladala. Manyama yao Sikumuelewa, akaniambia twende pale mpaka Kinyerezi mwisho pale tupande tuondoke na wenzetu. Mimi sikumuelewa kwa sababu mimi naishi mimi. Tumeingia kwenye gari, ile gari inaanza kuondoka tu, wale wanafunzi wale maskini. Sasa mwenzangu ilimuumiza. Mimi nilikwambia, nikamwambia ni maskini kwa sababu yeye gari anayo.
Gari anayo na mijengo mnayo.
Mijengo tunayo. Mimi sina gari. Nikamwambia wewe mjengo unao na gari unayo, wewe ni maskini? Hauna umaskini, si umeamua tu. Lakini kwenye changamoto tuifanye fursa. Kwa hiyo tunapoenda kuongea na watoto tushapata kitu cha kuongea. Tunaambia jamani, mnavyotuona sasa sio unatamani uwe kama hivi hivi. Mimi nimekuja hapa sina hiki sina hiki, lakini nawaambia wanangu endeleeni kusoma ili mambo yawe mazuri baadaye.
Moja kati ya vitu ambavyo unavyomiliki ni mjengo. Ndo ubaya kufanya interview na mtoto wako. Ni filamu? Ni filamu ama ni nini?
Filamu inachangia, lakini mimi mamako nalima, ni mkulima. Ni MC, mimi ni fundi wa
Fundi nguo. Na hii umeshona mwenyewe.
nimeshona mwenyewe, na nguo nyingi ninazovaa, zingine nauza. Kwa hiyo na ni mjasiriamali pia. Kwa hiyo vitu vingi vinachangia nyumba yangu kutoka hapa kuingia sehemu nyingine.
Okay. Sawa, nataka uongee na watoto wa kike especially wasanii, kwa sababu ndo moja kati ya nyanja ambayo naweza nikasema inadhalilika sana, especially kwenye kizazi hichi cha mitandao. Kwenye mitandao ya kijamii watoto wako wanadhalilika sana. Nahitaji uongee nao.
Wanangu, mimi ni mama yenu. Umri umeshaenda, japokuwa mwili umegoma, lakini umri umeenda. Hii kazi yetu ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo tunapotaka kuingia kwenye hii kazi tufunge mkanda, kwa sababu Sister Dua sasa hivi na mimi nilikuwa Sister Du pia. Kwa hiyo kuna vitu vingi na mimi nilikwepana navyo. Huwezi kuingiza vitu tofauti na kazi yako. Kuwa mvumilivu kwa kila kitu. Usimjibu mtu ovyo, mwambie tu kibinadamu, nataka kufika pale. Asikwambie mtu nitakupa kasti alafu ndo uwe mtu wangu alafu ukupe kasti. Unaharibu. Kumbuka kuwa wanaotaka kasti ni wengi. Kwa hiyo mtakaopita kwa njia hiyo mko wengi. Hebu jivunie kwanza mtoto wa kike kuwa mimi mpaka hapa nilipofika kwenye sanaa yangu sijachafuliwa na mtu. Kama unajiamini kweli wewe ni mwigizaji mzuri na hii kazi unaipenda kweli, kaza buti. Mwanamme atakwambia jambo lolote, mbaba wa saizi yako atakwambia jambo lolote, mkubalie kwa kumwambia subiri kwanza nifikie kiwango hiki. Siku mbili tatu anachoka, utaona mwenyewe anavochoka, anamtafuta mtu mwingine. Kwa hiyo ujue kabisa huyu alikuwa hafai. Huwezi kupata mume bora kwa kujiachia, huwezi kupata kazi bora kwa kujiachia mwili wako. Yaani mimi nawatakieni kazi njema nyinyi, hata mnaotaka kuanza msiogope. Mnaowaona kwenye mitandao ni kila mtu na tabia yake. Kwa sababu pia tunasema, lakini tabia ya mtu huwezi kuibadilisha. Hiyo ni tabia yake. Sababu tabia ni sawasawa na ngozi ya mwili, taka za mwili, ukioga na kesho zipo. Kwa hiyo mimi nawasihi, kama unataka kuingia kwenye sanaa, ingia kwa maana ya kazi, usichafue kazi ambayo mimi nasomesha watoto na naendesha maisha yangu.
Na waliopo ambao wanaichafua pia ongea nao.
Na wasanii mnaochafua sanaa, jamani, nawaomba hii kazi tuifanye kama kazi zingine kwenye maofisi. Tusichafue sanaa, tusichanganye tabia za ajabu na sanaa. Wasanii waigizaji tuko chini sana, tofauti na waimbaji. Yaani wasanii waigizaji ndio maana watu watatuita manyumbu, watatuita nini, watu tunakasirika.
Baba Levo.
Unakasirika, lakini ukweli kuwa, hebu jitafakari. Mimi najitafakari, mimi nyumbu, unajua katika nyumbu mimi simo. Jitafakari kweli ni nyumbu, na kwa nini mtu akwambie nyumbu? Kwa hiyo mimi ninachoomba jamani, tuchague kama unataka sanaa tufanye sanaa, tusiingize mambo mengine ili tuweze kusonga, na hata wanaotaka kujifunza kupitia kwetu wajifunze mema na waendelee kupata kipato. Unaona sanaa sasa hivi imeshakuwa iko juu, tunapata, tunazungumzia sasa hivi kipato, sio ile sanaa burudani.
Okay, mama, asante kwa time yako.
Asante baba.